Za kirafiki na Southampton ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kilikuwa na mchango mkubwa sana. Tumekwenda kule India katika kundi D ambalo ndio timu yetu ilikuwa imepangiwa, kulikuwa kuna Canada, Japan, of course Ufaransa na Tanzania. Hakuna mtu aliyekuwa anazungumzia Tanzania. Lakini baada ya mechi ya kwanza na Japan, mjadala wote, watu wote wakawa wanaifuatilia Serengeti Girls hadi kwenda mazoezini kwenda kuangalia, na tukafanikiwa tukaenda kuingia kwenye robo finali. Hakuna mtu aliyekuwa anatarajia. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli Serengeti Girls wanatakiwa kupongezwa. Shirikisho la mpira wa miguu TFF of course wanatakiwa kupongezwa, na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kusupport Serengeti Girls wanatakiwa kupongezwa kwa sababu wameweza kufika sehemu ambayo hakuna mtu yeyote duniani alikuwa atarajia. Kwa sababu ninapozungumzia World Cup ni hatua ya mwisho, ni level ya juu kabisa. Timu 16, katika timu 16 ni timu 8 ndio zinaingia robo finali. Kwa hiyo katika timu 8 zilizoingia robo finali kwenye kombe la dunia kule India ni pamoja na Serengeti Girls. Kwa hiyo nianze kwa kuwapongeza Serengeti Girls na kuipongeza serikali kwa hatua ile iliyofika. Haya, tuzungumzie mechi ya leo.
Haya, dakika 90 za mchezo leo zinaamuliwa kwa sare ya bao 1-1. Wakati huo Young African ambao ni wenyeji wa mchezo wakilazimishana sare na wekundu wa Msimbazi Simba ambao walitangulia kupata bao. Uliona kwamba Simba waliwazidi wapi Yanga ambao imekuwa imara, imecheza mechi 42 bila kufungwa na vitu vingi?
Ukiangalia unaona pamoja na kwamba ubora wa, yani bado mazingira ya mechi yalikuwa ni mazingira ya 50 kwa 50, kwa sababu ukiangalia hata style of play kwa timu zote, makocha walijikita sana kwenye tahadhari ya ulinzi. Ukiangalia Simba of course kwa kipindi cha kwanza wamedominate, walikuwa na nafasi nyingi kipindi cha kwanza, lakini unaona Mzamiru, Mkude muda mwingi wako more defensive kwa tahadhari ya kulinda mashambulizi kabla ya kwenda kushambulia. Clatous Chota Chama ndio anakuwa yuko free kwa ajili ya kina Sakho pamoja na Phiri. Unaona pale mbele mizunguko yao, mikimbio yao ilikuwa ina madhara, lakini kwenye defense walikuwa wako more defensive. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa, na hali kadhalika kwa upande wa Yanga ukiangalia unaona kabisa ndio muda mwingi Aucho yani yuko chini kitu, na hata Faisal unaona muda mwingi wako chini. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinaashiria timu zote mbili, kwa maana ya makocha wote wa timu mbili, kwa Simba na Yanga ndio wanakwenda kushambulia, lakini tahadhari ya ulinzi ilikuwa ni kubwa, na ndio sababu hii mechi ndio kwa mfano kwa kipindi cha pili ndio kuna nafasi kwa mfano kama vile Yanga walitengeneza, lakini utulivu ulionekana kukosekana kutokana, inaonekana pressure ilikuwa ni kubwa sana. Lakini ukiangalia kwa style of play muda mwingi walikuwa more defensive kuliko more attacking, na ndio sababu kwa Simba wala kwa Yanga muda wote timu ilikuwa ikipeleka mashambulizi kwenye safu ya ulinzi ya Simba kuna kuwa na wachezaji sio chini ya 6. Hali kadhalika Simba wakipeleka mashambulizi kwenye lango la Yanga unakuta kuna wachezaji wasiopungua 6. Hiyo yenyewe ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha timu zote mbili pamoja na kucheza open play, lakini tahadhari ya kujilinda ilikuwa ni kubwa na kupelekea hii mechi kumalizika kwa sare ya bao 1-1.
Eneo la upande wa kulia la Young Africa inaonekana kuwa na udhaifu kutokana na labda na Juma Shabani, lakini pia eneo ambalo alikuwepo Dickson Job.
Juma Shabani.
Unaweza ukazungumza nini katika eneo lile? Simba walifanikiwa kutumia eneo lile na alikaja kuzaa bao.
Of course upande wa Juma Shabani ni kweli Juma Shabani ni more attacking, lakini pia alikuwa yani ni kwamba ile recovery kwamba alipokuwa akiondoka kama akipanda, kwa upande wa Simba walikuwa wanafanya recovery kwamba akipanda Mohamed Hussein au akipanda Kibwana kunakuwa na recovery, lakini upande wa Juma ni kweli ni moja kati ya maeneo ambayo alikuwa Juma Shabani kama akipanda recovery aidha aende Faisal au aende Aucho, kitu ambacho kawa kinapelekea kukawa na gap kubwa na kupelekea mipira kuingia katikati, labda Dickson Job ndo aende kuokoa au yani. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo recovery program ya upande ule wa kulia bado haikuwa, ingawa kwa kipindi cha pili hata kwenye kupanda sana Juma Shabani alionekana alikuwa hasogei sana mbele kama alivyokuwa anasogea kipindi cha kwanza.
Ally Mayay, substitution iliyofanywa na Pep Guardiola Juma Mgunda baada ya kumtoa Pape Ousmane Sakho na kumuingiza Habibu Kyombo, umeionaje labda?
Habibu Kyombo anaingia mpira wa kwanza ndio yule nafikiri alikuwa anashoot mpira wa kwanza anakwenda kushoot. Ni moja kati ya kitu ambacho ni moja kati ya approach ambayo mwalimu alikuwa anataka, uliona katika kipindi kile Simba alikuwa anapiga mipira mirefu. Kwa hiyo Habibu Kyombo ni mchezaji ambaye anaweza Sakho ni dribbler mzuri ambaye anaweza kulazimisha one against one akaingia, lakini Habibu Kyombo ni mchezaji ambaye unaweza kumpigia counter, anaweza akagongana, ni mtu wa migongano na kuweza kulazimisha. Kwa hiyo ukiangalia approach ambayo aliingia nayo mwalimu baada ya kufanya mabadiliko hayo ilikuwa ni kufanya mashambulizi ya kustukiza, kwa sababu Habibu Kyombo ni mshambuliaji ambaye anaweza kutumika kwa counter attack na anaweza kusimama kama central striker na kuweza kufanya hata marking kuanzia kwenye zone ya kwanza. Kwa hiyo ukiangalia hiyo substitution yenyewe tu unaona kabisa ndio kufanya mashambulizi ya kustukiza, lakini pia na kuanza kukaba kuanzia mbele, kitu ambacho kwa Sakho ndio anakaba, lakini kwa Habibu Kyombo yeye anakuwa na advantage timu ikiwa na mpira, lakini pia hata timu inapokuwa haina mpira.
Sababu ya
Ally Mayay, Baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa wakilalamikia ile faulu iliyotokea ambayo imezalisha goli. Kwako wewe kiufundi, kuondolea utata, ilikuwaje ile?
Faulo wenyewe ile pale ilikuwa si pale mbele ya nani? Ilikuwa ni obstruction. Obstruction ni referee's opinion. Obstruction bado itaendelea kuwa ni referee's opinion. Mimi kuzuia wewe nimeku-obstruct kwa sababu kota moja kati ya fouls huwa kinachoangaliwa ni umiliki wa mpira. Wewe kama unamiliki mpira, mimi nikaenda kukunyang'anya mpira lakini bila kukuathiri, wala haina shida. Lakini nikikunyang'anya mpira au nikakufanyia obstruction usiwe comfortable na mpira, lakini ile obstruction ikawa na hatari kwako, hiyo tayari ni foul. Kwa hiyo hiyo bado itaendelea kuwa ni referee's opinion.
Lakini leo tumeshuhudia kadi nyingi za njano, inawezekana ikawa tofauti na dabi nyingine zote zilizopita. Je, ilikuwa sahihi kwa refa Kayoko?
Of course kwa refa kwa kweli alikuwa anafuata taratibu ambazo ndo zinaongoza mpira, kwa sababu katika football kuna kwenye referees, kwenye assessment ya referees kuna kutafsiri, huwa anafanyiwa assessment referee kwenye kutafsiri sheria na kwenye kumanage game. How do you manage game? Sasa kwenye kumanage huwa anategemea na approach yake. Kuna kumanage mwingine huwa anaweza kumanage kwa ku calm down, lakini na kumanage game nyingine ye huwa lingine cha msingi amanage. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo alivyoweza kucheza mechi hii hapa, to me naona amemanage game vizuri, kwa sababu ni kitu ambacho hata sisi tunavyozungumzia hapa kule India tulikokuwa na mabinti zetu Serengeti Girls, kitu kama hichi walikutana nacho na kikafundisha discipline ya kwenda kukaba, kwamba ukikaba kuna wakati unatakiwa kwenda kuzuia, hawatakiwi kutumia matumizi ya nguvu za ziada. Kuna wakati unatakiwa kwenda kutibua, lakini ukienda kila mpira unataka umiliki, mara nyingi sana huwa inatokea obstruction ambazo zinatafsiriwa kama foul.
Moja ya sababu ambayo ameifanya kocha Nabi ni kumtoa Tuisila Kisinda na kumweka Farid Musa. Unaona sababu ile ilizaa matunda, lakini
Of course TK ndio naye pia hakuwa na mchango mkubwa sana kutokana na mikimbio yake haikuonekana kuwa na madhara makubwa. Kwa hiyo kwa upande wa Faridi ndio hata matarajio ndio ambayo alikuwa anatarajia kutoka kwa Faridi, ambaye kwenye eneo la umiliki wa mpira accuracy rate yake, lakini bado kwa sababu hiyo ndio haikuleta kile ambacho alikuwa anatarajia, lakini bado TK hakuwa amedeliver kile ambacho pengine watu walikuwa wamezoea watakipata kutoka kwake kutokana na rekodi aliyokuwa nayo kwa Yanga kwa miaka ya nyuma.
siku ya leo washambuliaji wawili ambao walikuwa wakitegemewa sana kufunga alikuwa ni General Moses Phiri, lakini pia alikuwepo Fiston Kalala Mayele, na wote wamekosa nafasi za kufunga, lakini nafasi ambazo walitengeneza Mayele umeona akipiga shot on target mara kadhaa, lakini pia General Moses Phiri wakati Okra anampa pasi nyingi alikuwa akizipeleka katika goli la upande wa Young Africa, lakini hakufanikiwa kupata bao.
Yeah. Yes. Yeah.
Unaona umakini ulipungua kiasi gani kwa
Ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha walikuwa na pressure kubwa sana wachezaji, na ndio sababu kwenye maamuzi ya kufanya maamuzi, kwa sababu eneo lile hakuna eneo ambalo wanatakiwa kuwa na utulivu kama eneo la kumalizia. Eneo la kuokoa ndio huwa anatakiwa kuwa na pressure, lakini eneo la kumalizia wewe unatakiwa kuwa na utulivu angalau wa 90%. Lakini kwa makosa ambayo alikuwa anafanya Moses Phiri na especially Fiston Kalala Mayele kwenye finishing, unaona kabisa pressure ilikuwa kubwa. Kwa hiyo kuna changamoto ya maandalizi ya kisaikolojia ndiyo pekee imepelekea kwa washambuliaji hawa baadhi ya nafasi kutokufanya maamuzi sahihi na kukosa nafasi zile.
mechi ya pili? Mechi kubwa sana, Mgunda na Nabi wanalazimishana sare. Mechi ya Arusha walilazimishana sare, kaja kwenye matuta na Yanga wakapita, lakini
Walibadilisha sare ndio Yanga.